Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mwanadada ambaye huyu ndiye mpenzi mpya wa Haji MANARA. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Haji MANARA bwana alimake headline huko mitandaoni baada ya kuachana na aliyekuwa mkewe kwa muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Zailisa. Sasa baada ya MANARA kuachana na Zailisa, kitu ambacho tumekishuhudia huko mtandaoni ni kwamba ghafla tu tukamwona Zailisa akiwa amepiga picha na mwanaume ambaye amemficha sura, na kila mtu akawa amesha speculate kwamba Zailisa ame move on na amepata mwanaume mwingine. Sasa huku napo pia MANARA bwana hajakubali mambo yapite bure, yani hajaamua hakuamua kuiacha hii issue slide. Ni kwamba MANARA naye pia ameamua naye pia kuonyesha kwamba na yeye pia amepata bebe mwingine. Kwa hiyo kupitia kurasa wake wa Instagram akaposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha bidada ambaye hakuonyeshwa sura vile vile, lakini baadaye sura zikaanza kusambaa kwamba ni nani, na tumefuatilia kwa undani tumegundua kwamba huyu bidada kumbe bwana ni mwanamke ambaye alishaanzaga kupata umaarufu hivi karibuni tu, lakini ni mzuri haswa. Yani hiyo lazima tuseme ukweli kwamba no doubt huyu binti ni mrembo. Bwana, ukimwangalia kwa haraka haraka ana asili kama ya Kiarabu Arabu. Sasa inasemekana kwamba huyu ndiye mke wa MANARA. Maana katika posti mbalimbali huko bidada mwenyewe ameshaamua kuweka vitu bayana. Umeona eh? Ni kwamba huyu bidada yeye mwenyewe ameshaamua kuweka vitu bayana, kwa sababu hapa kuna posti tumeiona akiwa amejirekodi video akiwa yuko bafuni na akaandika pale juu katika akaweka caption pale inasomeka Mrs Bugatti. Umeona, yani yeye mwenyewe binti ameshaanza kujitambulisha kwamba yeye ndiye Mrs Bugatti. Alafu hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba keshajiita Mrs Bugatti na hata ndoa bado hana. Bwana huyu bidada ana mbwembwe na hata Zailisa mwenyewe alikuwa hivi hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu binti bado hajaolewa, lakini tayari ameshaanza kujitambulisha katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ndiye Mrs Bugatti. Umeona bwana. Kwa hiyo imekuwa confirmed. Kuna watu walihisi kwamba labda ni kiki tu, labda kuna project au kuna tangazo ambalo MANARA ameamua kufanya na huyu mrembo na sio mpenzi wake, lakini at the end of the day, kwa mujibu wa hizi video za huyu bidada na wewe mwenyewe pia kujitambulisha kama Mrs Bugatti, watu washa confirm kwamba hapa kweli mahusiano yapo na MANARA kweli amepata mrembo mwingine. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.